Political party in Uganda,
Na anasimama mbele yenu kama rais wa chama cha upinzani
National Unity Platform.
National Unity Platform NUP.
And I can't forget to inform you that I'm the rightfully elected of the Republic of Uganda.
Na sitasahau kuwajulisha kwamba mimi ndiye rais niliyechaguliwa kule Uganda kwenye uchaguzi.
I am humbled, Mr. Chairman and the leadership, for the invitation to speak to the congregation today,
Mmenyenyekeza na nimefurahi viongozi wa Chadema kwa kunialika kuja kuzungumza nanyi siku ya leo,
because it's also an opportunity to visit Dar es Salaam after very many years.
kwa sababu pia ni fursa mimi kuweza kuitembelea Dar es Salaam baada ya miaka mingi iliyopita.
When I was invited to come here, I started thinking, I am still thinking of what to communicate to you, ladies and gentlemen.
Nilipoalikwa nilianza kufikiri ni jambo gani nitakalozungumza na nyie, na naendelea kufikiria mpaka sasa ni jambo gani sahihi la kuweza kuzungumza na nyie,
Because I'm speaking to politically astute people.
kwa sababu ninazungumza na watu ambao wamehamasika kisiasa,
I'm speaking to noble political party leaders
kwa sababu ninazungumza na watu wakuu na viongozi wa chama cha siasa
with certainly much more experience and knowledge than myself.
na watu wenye uzoefu mkubwa sana hata kuliko mimi.
However,
Pamoja na hayo,
allow me, ladies and gentlemen, to just speak generally.
naomba mniruhusu mabibi na mabwana kuzungumza kwa umoja wake.
With all the trials and tribulations,
Katika hayo yote ambayo tumepitia ya ukandamizwaji,
with all the violence, brutality, and fraud,
pamoja na hayo yote ya mateso na wizi wa kura mkubwa uliofanyika,
I'm proud to inform the world that the declaration of result forms that came from the Electoral Commission showed that we defeated General Museveni with 54.19%.
lakini pamoja na hayo yote, ana furaha kuambia bado kutokana na taarifa walizozipata za ndani kutoka watu wa Tume Huru ya Uchaguzi, waliweza kumshinda Museveni kwa asilimia 53.9 ya kura zote zilizopigwa Uganda.
Now that is supposed to speak of the power of the people.
Na hilo lazima lizungumze kuhusu nguvu ya umma.
So I am bringing greetings from the people of Uganda who asserted their voices and continue to assert their voices.
Na hivyo anatuletea salamu kutoka kwa watu wa Uganda ambao wamekataa kukata tamaa, wanaendelea kupaza sauti na hawataacha kupaza sauti kwa ajili ya mambo ya nchi yao.
Well aware that we are not any different and our situations are not any different.
Anaelewa kwamba pamoja na yale anayoyapitia, mazingira yake na ya kwetu hayakuwa tofauti.
That our thoughts, our beliefs and struggles are not any different.
Na pamoja na hayo kwamba jitihada zetu za kuleta mabadiliko na imani yetu tulionayo haina tofauti,
And indeed, values and identities are not any different as well.
na misingi na vitu tunavyoviamini haviko tofauti vile vile.
They call us the People Power Movement back in Uganda.
Kule Uganda wanawaita nguvu ya umma, yani wanaharakati wa nguvu ya umma.
And allow me to take this opportunity to also teach you our chant so that after we leave, we know that we share the same.
Anaomba pia awafundishe salamu yao kule Uganda ili anavyoondoka tuwe tumeungana walao kwenye salamu na kwa mambo mengineyo pia.
Back in Uganda, we lift our fists in the air.
Kule Uganda tunanyanyua ngumi namna hii.
And when I say people power, you say our power.
Akisema people power, nyie mnajibu our power.
When I say our power, you say people power.
Akisema our power, nyie mnajibu people power.
Okay, let's go. People power! People power! Our power! Our power! You see, we are one and the same.
Sisi ni kitu kimoja.
Ladies and gentlemen, just like here in Tanzania,
Mabibi na mabwana, kama ilivyo hapa Tanzania,
we meet for the first GC after the 2020 general election.
tunakutana kwa ajili ya mkutano mkuu baada ya uchaguzi wa mwaka 2020.
I'm aware that in that election, Many leaders and indeed supporters of the opposition, particularly Chadema,
kwamba viongozi na watu wetu wengi katika chama cha kisiasa, hasa chama chetu cha Chadema,
were abducted, were arrested,
walitekwa, walikamatwa, waliteswa
were tortured, and quite a number of them killed.
na wengi, na wapo idadi ya watu ambao waliuliwa katika uchaguzi ule.
We meet here today when just in March, the chairperson of Chadema had just been released from prison where he spent close to 7 months, 8 months.
Tunakutana leo wakati ni mwezi Machi tu, mwenyekiti wetu wa chama cha taifa alikaa jela kwa miezi 8.
And characteristic of any oppressive regime, he was charged with the same charges, terrorism, just like in Uganda.
Na kama zilivyo tabia za madikteta wote katika nchi za Kiafrika, mwenyekiti wenu pia alipewa makosa ya ugaidi. Asanteni.
We meet today, ladies and gentlemen, when the former presidential candidate, Comrade Tundu Lissu, is not in the country, is living in exile.
Tuko leo tumekutana hapa ambapo makamu wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu anaishi katika nchi ya kujihifadhi.
Those are the same challenges that we face, ladies and gentlemen.
Hizo ndizo changamoto ambazo wote kwa pamoja tunakutana nazo.
And therefore, that means we have to put our heads together and hearts together to find a solution for such challenges.
Na hivyo basi sisi Chadema na wao kwa upande wa Uganda inatufaa tukae kwa pamoja, tuweke vichwa vyetu kwa pamoja, tupambane kuleta mageuzi katika nchi zetu zote hizi mbili.
So I stand before you, ladies and gentlemen, to tell you that the people of Uganda understand your struggles and they stand in solidarity with you.
Kwa hiyo niko hapa mbele yenu nasimama kuwaambia kwamba watu wa Uganda wanaelewa yale mnayopitia, na yuko hapa kuwaambia kwamba tuko pamoja kwa umoja na kupambana kwa pamoja.
And we know that you understand our challenges and in solidarity with us.
Na anaelewa pia kwamba hata sisi tunaelewa yale anayoyapitia, na sisi tuko tayari kusimama kwa umoja kupambana dhidi ya mateso ya namna hii.
I could go on and on and on about our challenges. Not even one day or 2 days are enough for us to talk about our problems and our challenges.
Ninaweza nikaendelea siku mbili, siku tatu kueleza changamoto zote ambazo tunapitia, na inawezekana hata zisitoshe.
However, when I was starting my presidential campaign, I said it in Uganda and I still say it today that we have moved from the book of Lamentations and now we are moving to the book of Acts.
Anasema kwamba aliwaambia wananchi wa Uganda kipindi anaanza kampeni kwamba imefika wakati tuache kitabu cha malalamiko, tuende tuanze kwenye kitabu cha matendo.
We choose not to focus on our despair, on our hope.
Tusiangalie mateso yetu, tusiangalie pale ambapo tunakuwa tumeumia, lakini tuangalie tumaini tulilonalo huko mbele.
We have decided that we never lose. We have decided that we are never going to lose.
Wameamua kwamba hawatapoteza,
We either win
kwamba watashinda au watajifunza.
or we learn, but we don't lose.
Wameamua kwamba wao hawatashindwa, wao watashinda ama watajifunza.
So in my brief communication to you, ladies and gentlemen,
Kwa hiyo katika muda huu ambao nawasiliana na nyie hivi sasa,
I want to share thoughts that I know are already lingering in your minds.
nataka kuambia yale nilionayo ambayo na nyie pia vile vile katika vichwa vyenu.
Having understood our challenges and embraced them,
Kwa kuwa tumezielewa changamoto zetu zinazotukabili na tumezikubali hizo changamoto ambazo zinatukabili,
we choose to build synergies and connections among and between each other.
tumeamua kutengeneza umoja na maunganiko ya kupambana pamoja,
Like it has been done in the past,
kama ambavyo imefanyika huko nyuma.
we should choose to be the birth of freedom movements, not only in East Africa, but in the whole of Africa.
Kama ilivyofanyika huko nyuma, inabidi sasa tuchague sisi kuwa
Why I'm very humbled and proud of this invitation by our comrade brothers from Chadema here in Tanzania.
Ndio maana nahisi kunyenyekezwa kwa mwaliko huu ambao nimepewa na viongozi wa Chadema.
History has it, brothers and sisters,
Historia inayo ndugu, dada na kaka zangu,
that whenever we have had challenges,
kwamba pale ambapo tunakuwa tumepata changamoto,
the first step to solving them has been coming together.
hatua ya kwanza katika kuzitatua hizo changamoto ni kuja pamoja.
Going back in the days of colonialism,
Tukirudi katika kipindi cha utawala wa wakoloni,
to fight for and independence,
ili kupigania na kupata uhuru wa nchi zetu,
our forefathers had to come together.
viongozi wetu waliopita, baba zetu waliopita, ilibidi waje pamoja, waunganishe nguvu ili kupambana kuwaondoa wakoloni ndani ya nchi zetu.
And when they came together, they won.
Na walipokuja pamoja walishinda.
It is no mistake, therefore, ladies and gentlemen,
Na hivyo si kosa na wala si kosa wala si bahati mbaya hivi leo,
that when they came together, success came one region, one country after another.
si bahati mbaya kwamba walivyoungana ndugu kina dada na kina baba, kwamba kipindi hicho walipata nguvu na ushindi ukapatikana.
Evidence to that is the fact that Tanzania got independence in 1961, Uganda in 1962, and Kenya in 1963.
Ushahidi katika hilo ni katika jinsi miaka ilivyofuatana ya nchi zetu kupata uhuru.
And
Tanzania ilianza kupata uhuru, Uganda ikapata kupata uhuru na baadaye Kenya ikamaliza kupata uhuru.
1961, 1962, and 1963.
Mwaka 1961 kwa Tanzania, mwaka 1962 kwa Uganda, mwaka 1963 kwa Kenya.
One after another.
Kila mmoja baada ya mwingine.
Because they shared their struggles and they shared their pain and hope.
Kwa sababu shida au matatizo ya kila mmoja wao ilikuwa ni ya wenzao. Yaani matatizo ambayo ungewapata Tanzania ni Kenya na nchi zingine. Kwa hiyo waliungana katika jambo moja ambalo walikuwa likiwaunganisha.
And also, ladies and gentlemen,
Na hivyo basi, mabibi na mabwana,
those who speak Swahili have a word, it is not yet Uhuru.
wale wanaozungumza Kiswahili wana neno linalosema kwamba uhuru bado haujapatikana.
They don't relax after only one success.
Huwa hawapumziki baada ya ushindi mmoja uliopatikana.
That is why after achieving independence,
Na hivyo ndio maana baada ya kupata uhuru ndani ya nchi zao,
our forefathers still went ahead in 1963 to consolidate that independence. They formed the Organization for African Unity in 1963
na ndio baada ya kupata uhuru katika nchi zao, waliona haitoshi, wakaenda mbele katika kuunda umoja wa hizi nchi tatu, wakatengeneza East African Community ile ya kwanza kabisa.
to consolidate the achievement of independence.
Walibidi waunganishe yale mafanikio walikuwa wakiyapata, kuyaunganisha na kuendeleza harakati kutoka hapo.
The whole idea was togetherness,
Wazo lililokuwepo ni umoja, ni kujileta kwa karibu,
building synergies,
kutengeneza miunganiko miongoni mwao, kuweza kujiunganisha
connecting, and being each other's brother's keeper.
na kuwa mtu mlinzi wa mwenzie.
So, ladies and gentlemen, we meet today again
Hivyo basi, mabibi na mabwana, tunakutana leo pia
here in Tanzania.
hapa Tanzania.
It is not a mistake, ladies and gentlemen.
Si kwa bahati mbaya kwamba tumekutana, mabibi na mabwana.
One wise man said
Mtu mmoja mwenye busara aliwahi kusema,
that the farther back you look
mbali unakotazama
is the farther in front you can see.
ndivyo mbali unavyoweza kuona mbele yako.
If you cannot look behind and learn from what has happened,
Kama huwezi kujifunza kutoka yale yaliyotokea huko mbali,
you cannot chart a way forward clearly.